Wesley Njiru. Wesley Njiru ni kijana mdogo sana wa miaka 13 mwenye alidedi this year 8th of March. So Wesley alikufa akiwa kwa shule, alikuwa anasomea shule fulani iko Umoja inaitwa Joy Gardens. So kuna hii news fulani yenye KTN wamefanya jana inaitwa The Unseen Witness. So The Unseen Witness sasa wamekuwa na try kuelezea vile demise ya huyu boy ili happen. Aya, hivi ndio wameelezea. Wanasema on that day 8th kuna meeting ilikuwa inafanyika 5th floor kwa hiyo shule. Then kuna meeting ikiendelea, kuna mwalimu, kuna mzazi mwingine alikuwa amekuja kuripot kusema mtoto wake amekuwa bullied. Apparently mwenye alikuwa anabully mtoto ni huyu Wesley Njiru kwa hiyo story yao, okay? So huyu Wesley Njiru alikuwa ameitwa na one man anaitwa Anthony. Anthony allegedly kwa hiyo story vile nimesikia ni manager wa hiyo shule. So huyu Anthony alikuwa ameita Wesley, sasa walikuwa kwa ofisi akimkelelesha. Then sasa story all of a sudden, sasa after hizo unaona hizo vitu zikihappen, meeting ikihappen hapa chini, mzazi akiingia, Wesley akikeleleshwa, suddenly ati sasa boy amededi. Na ile njia yenye shule inasema huyu boy amededi, wanasema alijirusha kutoka 7th floor mpaka kwa balcony ya first floor, so hata kufika huko hivyo chini, but point ni hivyo ndio vile shule inasema alidedi. Now ukiangalia ati aliumia forehead, after kuumia forehead bado alikuwa na injury ingine kwa mguu. After postmortem ilienda ikafanywa, inaonyesha vitu different, as in hiyo postmortem inasema different na vile hii shule inasema. Hii stance yenye sasa huyu mtu yeye ametoka huko juu amejirusha chini, sasa kulingana na hiyo story yao sasa ati hawakupigia hata wazazi wa Wesley simu kwanza, walipigia ma DCI na makarau. Juu wazazi wa Wesley wanasema by the time wanafika kwa shule, walikuja wakafika kwa shule wakapata already wale ma DCI fulani wa kupiga mapicha, ile mbogi ya simu, unajua ule pathologist ule Johansen Oduor. So sijui kama ni alikuwa anashughulikia, but ni anashughulikianga makesi za gava zinahitaji autopsy. So autopsy ina reveal hizo vitu different. Sasa kwa hiyo shule sasa walienda wakashika walimu watano, na after walishika walimu watano, after some time hata hawakukawia ndani sana, walirudi wakawaachilia. Then sasa kitu yenye ilihappen ya shule ni ati shule ilifungua hiyo wing ya nini, hiyo wing ya boarding peke yake. Na hii inanifanya nifikirie shule kama hii si inafaa kufungua as in kila kitu, as in mpaka hii kesi iishe, ama hata wa cancel hizo ma license za operation. Na unajua sasa kitu worrying hapa ni ati hawa wazazi most likely, hata si most likely, hawatawahi pata justice yao kabisa. Juu watazungushwa, wazungushwe, wazungushwe. Unasikia kama wenye walikuwa wameshikwa in that waliachiliwa. Then sasa the question yenye wazazi wanauliza ni huyu Anthony ni nani huyu? Then kitu pia wazazi wanataka kujua ni after incidents ili happen, mbona waliita makarao kwanza badala ya kuita wazazi kwanza? Azina mbona shule wakati kitu ili happen walidelay, hawakupeleka mtoto kwa shule, au kwanza waliita wazazi, ati sasa wazazi ndio wachukue watoto wapeleke kwa shule. So unaona story kama hiyo iko na red flags mingi. Hebu enda hapo KTN ndio ucheki hiyo story uniambie unaionaje.